Hello and welcome to Van TV Media. If you're new here, don't forget to subscribe to the channel, like the video, and share it with your friends to get daily updates.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Na kwa ndugu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna ishu inaendelea hapa mtandaoni ambayo napendelea tu nitoe japo neno langu, kwa sababu I believe maoni yangu ama mtazamo wangu una umuhimu mkubwa, ama wazungu wanasema my view or my opinions count. So kuna huu kijana pale Takaungu ambaye alimuua mtu kisha akamla viungo vyake vya mwili kabla ashikwe aende polisi, na pia akafa pia yeye. Sasa baadaye, badala kuwa huyu kijana amekufa, sasa kwenye maziko ama hali ya yeye kustiriwa imeleta utata kidogo, mpaka nimeona kiongozi Mama Aisha Jumwa ametoa maneno ya moyoni mwake, jinsi alivyoghadhabishwa na jinsi mazishi yale yalifanyika. Kuna kitu kinaitwa opinion leaders. Opinion leaders ni watu ambao wana ushawishi katika jamii. Inaweza kuwa viongozi wa Kikristo, inaweza kuwa viongozi wa Kiislamu, inaweza kuwa pia viongozi wa makaya, inaweza kuwa viongozi wa wasanii, inaweza kuwa viongozi wa vijana, inaweza kuwa ni watu ambao wana ushawishi. And I believe niko na ushawishi kutoa haya maoni yangu. Mama Aisha katika ile video, kama watu walimwangalia vizuri, hakumtusi mtu, lakini aliongea ukweli na facts peke yake, points peke yake. Aliuliza swali moja ambalo pia mimi limeni draw to attention, ya kwamba tangu lini hizi dini zimekuwa zinabeba mambo kwa kifua, ama was it a cult? So mimi nikakwama hapo. Do you know, pale ambapo tumefika saa hizi, watu lazima wawe waangalifu sana kwa hali ya juu, kwa sababu imagine mtu ambaye amemuua mwenzake atakuwa na matatizo ya kichwa, atakuwa hakuwa na matatizo ya kichwa, amemuua mtu na akatempt kula viungo vya huyo mtu aliyemuua. How on earth will you carry this person kama mtu aliyesimama na dini sana, mpaka umpokonye wenyewe, mpaka ukaende kotini uchukue mpaka court order ya kumzika huyu mtu? Sijui hapo kama tuko sote. Yaani mtu ambaye ameua na hakumaliza tu kuua, akala vile viungo vya yule marehemu, akashikwa na askari akaenda ndani. Huko ndani na yeye amekufa kwa mfano. Alafu huyu mtu, wewe mtu ambaye ulikuwa unaswali na huyu mtu, umtreat kwamba yeye alikuwa Muislamu sana, mpaka uende kotini, mpaka uchukue oda ya unataka umzike wewe. We jamani, dini, religion, religion, religion. So mzazi aliyemzaa watu wake wako, na huyu kijana alikuwa anaitwa Samuel kumbe, lakini akabadilika akaitwa Zakaria. So just the transfer of that name ndio imebebwa na uzito kushinda matendo aliyoyatenda ya kuua mtu.
Mpaka anazikwa usiku kwa sababu ni Muislamu sana huyu, twende tumzike ni wetu. So umuhimu ilikuwa ni kumzika ama umuhimu ni mtu kumjua Mungu na kutenda matendo mazuri? Dini, if we won't be careful, kama hatutakuwa tunachunguza haya matendo ya dini, dini inatupeleka vibaya sana. Sipingi dini, I'm a believer, naamini Mungu, naamini tuliumbwa, naamini kuna maisha mazuri tunafaa tuishi duniani, lakini dini pale ilipofika, kama watu hawatachunga, tuko mahali pabaya sana. Because huwezi chukua mtoto wangu wewe mpaka uende kotini, mpaka utafute ruling ili ukamzike Kiislamu kwa kuwa ni Muislamu sana. Mimi mzazi wake sasa nafanya kuona wafanya vitu kwa sababu ni Muislamu sana, na huyo Muislamu sana ameua mtu. Doesn't make sense. Alafu huyu sijui ni ustadhi, huyu sijui ni nani amekuja hapa anaongea nonsense. That was a lot of nonsense from the first word to the last word. Huyu sijui ni nani ameongea nonsense, a lot of nonsense. And when we come to condemn these things here, we don't care. Who are we? We normally don't care. We don't care who you are, influence gani uko nayo. Ukifanya kitendo cha uovu lazima kikemewe, kiitwe cha uovu. And Mama Aisha Jumwa was 100% right. Not even 90 or 95 or tuseme ati no. She was 100 plus 10 maybe. She was right. Mama Aisha Jumwa was right. As much as mtu amesilimu, anaswali kwa msikiti wako, akifa huyo mtu mwachie jamii yake. You don't have a right to bury that person simply because ni attendant wako ama ni mshirika wako. No, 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 that's wrong. That's wrong. Mimi sijui dini, sijui vitabu vyenu vinasemaje, lakini you cannot purport to be his or her leader, huyo mtu ambaye amekufa, mpaka ukamchukulie court order ili umzike wewe ili aende mbinguni vizuri na ameua. Lakini kitu pia ambayo nimegundua ni kwamba huko manyumbani huko manyumbani kuna maroho zingine zimeingia huko, very confused. Those leaders wa huko manyumbani, si wote nasema, but some, kama huyu ambaye amekuja hapa live, very confused. Na unakuta huyu mtu wako confused ndo anaongoza watu wengi. Sasa hao watu wengi ujue wanaenda wapi? Kama the congregants, kama the congregation is led by a person who's not even hana the know-how, hana capacity ya kujua dini inasema hivi, inataka hivi, na sheria ya nchi pia inataka hivi. Wazazi wenye mtoto wanasikia mtoto wao anazikwa na usiku kwa sababu hata alikuwa amesilimu. Wao unataka watu waendelee kusilimu kweli kwa hali hiyo? No, that was wrong. That was wrong. And we have to term it as that was very, very wrong. Very, very wrong. We don't care, bwana ustadhi. Ama unaitwa Muhammad, ama unaitwa nani, ama unaitwa, you were wrong, my friend. That was wrong. Na I wish mimi ningekuwa mmoja wa hiyo familia, my friend. Wewe ungeenda kotini wewe. Wewe ungeenda kotini na ungeishi kotini. Wewe ungekuwa kotini as we talk saizi. Yes. It's very wrong. You did wrong, bwana, whatever your name is. You did wrong. Alafu unakuja hapo unasema, oh, Aisha umesema matusi, mimi nilikuombea ukachaguliwa waziri. Una uwezo wa kuombea mtu kwa waziri wewe? Let us call a spade a spade, but not a big spoon. Wewe ulifanya makosa na unarekebishwa, unafaa urekebishike. Hayo uliofanya ni makosa na unastahili kuface the rule of law. As at now, by the way. As at now. Unafaa kuwa sahihi wewe uko korokoroni unajibu maswala. Dini haiwezi kufanya upokonye watu mtu ukamzike peke yako, my friend. Na watu kama nini hatutawaacha muendelee kumislead watu, because this is our county.
And this is our area. This is our locality, my friend. We have to defend it.